Leo tunahitimisha kikao chetu cha tano cha baraza la nne la wafanyakazi. Kikao kimeenda vizuri, mahudhurio na michango ya wajumbe imekuwa ni mizuri. Lengo kubwa ni kuboresha huduma ili tiba zote zinazohitaji za upasuaji za tiba za mifupa, upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu zipatikane hapa nchini, pasiwepo lazima watu kwenda nje, na ziwe kiwango cha kuridhisha, ziwe kiwango cha juu. Mgonjwa akitoka hapa amepona kabisa, arudi kwenye shughuli zake za ujenzi wa taifa. Kikubwa na ambacho kimezungumziwa sana kwenye kikao na ambacho tutaenda kuki stress, cha kwanza, wawe na sense of ownership. Serikali imewekeza kwenye mashine za gharama kabisa za kiwango cha juu. Kwa hiyo tuwe na sense of ownership ya kuhakikisha tunatunza zile mashine hizi zilete tija. Tuwe sense ya ownership ya kuhudumia wagonjwa wetu pale Moi kwa kiwango cha juu na cha kuridhisha. Vile vile nitoe wito kwa wafanyakazi, apart from sense of ownership, vile vile wawe na moyo wa kujitolea kufanya kazi, waweke kazi mbele, waweke kumhudumia mgonjwa mbele, afu vitu vingine vitafuata baadaye.
Tunashukuru kwamba tumemaliza kikao chetu salama. Leo siku yetu ya pili, kikao chetu kilikuwa kina siku mbili, tarehe 22 na 23. Tumemaliza kikao chetu salama na tunashukuru kwamba tulikuwa na mijadala mbalimbali ambayo tulikuwa tunaijadili kama wajumbe wa baraza la wafanyakazi, mada ambazo zilikuwa zinahusu maslahi ya wafanyakazi na shughuli tunazozifanya kwenye taasisi yetu ya MOI, na tuna malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea na maazimio ambayo tumejiwekea. Tunaamini kwamba tunapokwenda kufanya kazi, tunaporudi makazini kwetu, tutakwenda kutimiza maazimio ambayo tumejiwekea. Na kuna mambo ambayo tulikuwa tuliyajadili katika kikao kilichopita na tulikuwa tumekuja kwa ajili kuangalia kama tumeyatekeleza vizuri, na hapo hapo tukiwa tumeweka malengo na maazimio mengine ambayo tutakwenda kuyafuatilia na kuona kama kweli yanafanyiwa kazi. Tunashukuru wajumbe wameshiriki vizuri, kila mmoja kwa namna ya pekee ameweza kutoa maoni yake na michango yake, na kiukweli baraza letu lilikuwa zuri, mkutano wetu ulikuwa mzuri.
Kwa ujumla baraza hili ni la mafanikio makubwa kwa sababu limejikita katika maeneo makubwa matatu. La kwanza ni jinsi gani ambavyo taasisi inaendelea kupaa katika viwango vya kutoa huduma ya kibingwa hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania, na mikakati mbalimbali ya jinsi ya kuendelea kuboresha huduma hii. Eneo la pili ni jinsi gani ambavyo taasisi itaendelea kutumia rasilimali za taasisi katika kutoa huduma hii kwa namna ya kupunguza matumizi ambayo sio ya msingi, lakini vile vile kuweka mikakati mikubwa ya kuongeza mapato ili taasisi iweze kujiendesha kwa ufanisi na kupunguza changamoto za kifedha.
Ninashukuru sana baraza tumeliendesha kwa mafanikio mazuri kabisa. Kuna mambo kadhaa ambayo pande mbili tumekubaliana, management pamoja na wafanyakazi, ambayo mambo yatakuwa ya manufaa katika kuendeleza taasisi yetu ya MOI. Tumekubaliana kwa moyo mmoja kabisa, tukitoka hapa kwenda kuyatekeleza hayo masuala ambayo tumekubaliana nayo hapa kwa ajili ya mustakabali wa kuendeleza na kukuza taasisi yetu ya MOI. Kikao kimeendeshwa kwa uwazi kabisa na hakukuwa na mtu ambaye amebaki na kitu cha moyoni mwake ambaye hakupenda kisieleweke na management ya MOI. Kwa hiyo kila mtu ametoa dukuduku lake na tumeweka maazimio, na kwa pamoja kabisa tumekubaliana ya kuwa hayo maazimio tukitoka hapa kwa kauli moja, kwa sauti moja, tutaenda kuyatekeleza kwa ajili ya mustakabali wa taasisi yetu ya MOI.